Hallo alle zusammen. Hi everybody. Ich bin Rashman. Mimi ni Rashman. Ich bin bereit für Deutsch unterrichten. Niko tayari kwa kukufunza wewe Kijerumani. Bist du bereit? Sema ja, ich bin bereit. Uko tayari? Ndiyo, niko tayari. Okay. Karibu tena katika kukamilisha somo lako la 21 katika Jifunze Kijerumani na Rashman. Leo nimekuja kukamilisha somo la 21 ambalo litakufundisha jinsi gani unaweza kufanya sentensi nyingine zaidi. Niko na wewe sambamba mpaka uweze kujua Kijerumani. Kama ndo kwanza unaangalia channel yako hii, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kupata notification za mafunzo ya Kijerumani na Rashman. Jitahidi sana kusoma Kijerumani ili uweze kukamilisha ndoto yako. Leo tumekuja kukamilisha somo la 21 ambalo lina vitu vitatu hapa: hinter, vor na unter. Ni nini hii hinter, vor na unter? Hizi ni preposition ambazo zitakuwezesha wewe kuweza kutunga sentensi zako. Nini maana hinter? Nini maana vor? Nini maana unter? Hinter maana yake ni nyuma. Hinter, hinter nyuma. Vor mbele, unter chini. Kwa hiyo hinter nyuma, kwa mfano nyuma ya gari au nyuma ya nyumba, nyuma ya kanisa, nyuma ya msikiti, tunazungumzia kitu nyuma. Na vor tunazungumzia kitu mbele, mbele ya gari, mbele ya nyumba, mbele ya msikiti, mbele ya kanisa. Kwa hiyo tukizungumzia unter tunazungumzia chini, chini ya kiti, chini ya meza, chini ya sehemu nyingine tofauti ambazo tayari zina mvungu, chini ya kitanda au chini ya kitu chingine chote. Kwa hiyo leo tumezitungia sentensi zetu hizi kwa kutumia hinter, vor na unter ili katika mfumo wa accusative sentence. Ukitumia hinter, vor na unter katika mfumo wa accusative sentence, kwa hiyo sentence yako lazima itakuwa ina movement, manake mwendo, kuchukua, kuweka, kwenda. Kwa hiyo tutakuta mifano hiyo ili unaweza ukafanya sentence vizuri. Nimeshaandika kabisa leo sentence zako ili usipate tabu, unaanza kuziangalia moja kwa moja na kuweza kufanya utaratibu wa kuweza kuzisikiliza vizuri jinsi gani zinaweza kufanya kazi. Kwa hiyo sentence yetu ya mwanzo tunasema ich gehe hinter das Haus. Ich gehe hinter das Haus, manake nakwenda mimi. Ich gehe hinter das Haus, nakwenda nyuma ya nyumba. Kwa mfano mtu anauliza wohin gehst du? Wohin gehst du? Unakwenda wapi? Namwambia ich gehe hinter das Haus, nakwenda nyuma ya nyumba. Kwa hiyo nimetumia hinter das Haus, artikali yake ni das, inabakia kwa vile vile kwa sababu nimefanya movement katika mfano wa accusative sentence. Katika sentence yako ya pili unasema er geht, manake anakwenda. Er geht manake mtu wa pili, wa tatu anakwenda. Er geht, anakwenda. Hinter das Auto, anakwenda nyuma ya gari. Kwa mfano labda unaweza kupata swala wohin geht er? Wohin geht er? Anakwenda wapi? Unasema er geht hinter das Auto, anakwenda nyuma ya gari. Kwa hiyo pale tayari utakuwa umetumia sentence yako ya na preposition yako ya accusative, hinter das Auto, nyuma ya gari. Kwa hiyo hapa er geht hinter das Auto, anakwenda nyuma ya gari. Kwa hii mifano miwili tumeweza kutumia preposition yetu ya hinter. Kwa hiyo hapa tuangalie mifano yetu ya mbele kwa ya vor. Mfano wa vor, kwa mfano vor tumesema mbele. Kwa hiyo tuangalie hapa tunasema wir gehen, tunakwenda, we are going, tunakwenda. Vor die Klasse, mbele ya darasa. Die Klasse ni darasa. Die Klasse Raum au die Klasse. Die Klasse maana yake ni darasa. Kwa hiyo hapa tunasema wir gehen vor die Klasse, tunakwenda mbele ya darasa. Kwa hiyo die Klasse ni darasa, kwa hiyo vor die Klasse, mbele ya darasa. Kwa hiyo die inabakia vile vile kwa sababu ni accusative sentence. Na vile vile kuna mfano mwingine sie geht, maana mwanamke huyu, she goes. Sie geht vor das Haus, anakwenda mbele ya nyumba. Vor das Haus, mbele ya nyumba. Sie geht vor das Auto, anakwenda mbele ya gari. Kwa hiyo hapa tumetumia vor, maana yake ni Mbele. Na vile vile unaweza kutumia die Katze, paka huyo anakwenda wapi huyo? Die Katze geht, paka anakwenda unter den Stuhl, chini ya kiti, der Stuhl. Kwa hiyo der Stuhl accusative na kwa nini? Den. Kwa hiyo den. Rashman geht unter die Brücke. Rashman anakwenda chini ya daraja. Die Brücke ni daraja. Die Brücke Stelle, mtu anaweza kukwambia die Brücke Stelle, maana yake ile sehemu ya daraja. Wewe tu wanasema darajani pale, ukitaka kusema pale darajani unaweza kusema die Brücke Stelle, darajani. Maana ya darajani, hata Zanzibar huku kuna mtaa mmoja unaitwa Darajani kwa sababu kulikuwa kuna daraja limeungana miji miwili, mji mkongwe na mji mpya. Kwa hiyo tunaita die Brücke Stelle, darajani. Kwa hiyo mpaka leo mtaa unaitwa Darajani. Kwa hiyo die Brücke maana yake ni daraja, the bridge. Kusema die Brücke maana yake the bridge. Kwa hiyo hapa Rashman geht unter die Brücke, Rashman anakwenda chini ya daraja. Kwa hiyo tumepata hapa unter vile vile maana yake ni chini, unter den Stuhl, chini ya kiti, unter die Brücke, chini ya daraja. Tumeona tumepata mifano ya article zetu zote tatu ili tuweze kujua jinsi gani unaweza kutunga sentence kwa kutumia hizi preposition zetu tatu kwa kuweza kutumia accusative article. Kwa hiyo das Haus, das Auto, die Klasse, das Haus. Hapa nyingine tumesema den Stuhl, die Brücke. Natumai umenifahamu vizuri sana somo lako hili la 21, jinsi gani unaweza kutumia hinter, vor na unter, hizi preposition zako tatu. Soma ya Kijerumani na Rashman. Endelea kusoma Kijerumani na Rashman. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment. Subscribe yako itakufanya wewe upate notification ya masomo haya ili uweze kupata kuendelea kusoma Kijerumani na Rashman. Natumai utasoma sambamba na mimi ili uweze kuzungumza Kijerumani kwa haraka. Ich möchte Deutsch Unterricht. Napenda lesson ich möchte Deutsch, nataka Deutsch Unterricht. Maana yake nini? Lesson ya Kijerumani. Ich möchte Deutsch sprechen. Nataka kuzungumza Kijerumani. Aber du willst nicht Deutsch sprechen. Du willst kein Deutsch sprechen. Hutaki kuzungumza Kijerumani. Ich will Deutsch sprechen. Nataka kuzungumza Kijerumani. Ich habe keine Zeit mehr. Sina muda zaidi. Ich habe keine Zeit. Mtu akikwambia vipi, njoo, anaambia ich habe keine Zeit. Sina muda. Sina muda. Wenn ich Zeit bekommen werden, wakati nitakapopata muda, ich komme da. Ich komme dort gleich. Nitakuja hapo haraka tu. Lakini sasa hivi sina muda. Okay, asante sana kwa kuangalia somo lako la 21 na Kijerumani cha Rashman. Mimi napenda sana usome Kijerumani ili ung'arishe ndoto yako ambayo ulikuwa nayo. Soma Kijerumani na Rashman. Asante sana. Bye bye.